Tukupatie mavazi kwa ajili ya sherehe. Haleluya. Nami nikamshukuru Mungu. Nasema Mungu awabariki. Mungu awabariki. Fungua Biblia yako, kitabu ni Luka 1 hadi 29, 20. Luka 1, Luka 2, 1 hadi 20. Mke wangu nisomee
Luka 2:1 hadi 20.
1 hadi 20.
Maandiko yanasema hivi: Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuweko wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji wakaambiana, haya, na twendeni mpaka Bethlehemu, tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake.
Amen.
20. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumusifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa.
Mathayo 2, 1 hadi 6.
Mathayo 2:1 hadi 6. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala.
Amen. Haleluya. Mika, maliza Mika 5:2. Mika 5:2.
Mika 5:2. Maandiko yanasema hivi: bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu ya Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niyaongee maneno haya makuu ambayo nina hakika siku hii ya leo watu wengi wanasimulia maneno haya. Biblia linatuambia mambo makuu, na nikisoma mahali hapa ninatazama Mungu ambaye anaangalia wakati, Mungu anayetazama mambo vile yanavyofanyika chini ya jua. Maana kama ingelikuwa ni mimi na wewe tungechelewa, kama vile Herode alivyochelewa. Maana mamajusi walipofika kwa Herode wakauliza, yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Haleluya! Yale maneno nayasoma vizuri. Ya wale mamajusi wakauliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme? Amezaliwa lakini ni mfalme. Wanauliza yuko wapi aliyezaliwa? Lakini maneno haya Herode ametekewa kwa sababu amepitwa, wakati umepita. Kuna kitu kimetendeka lakini yeye hakujua. Haleluya, haleluya. Lakini tunasoma ya kuwa Mungu anatazama matendo yanayofanyika chini ya mbingu. Anatazama mambo yanayoendelea chini ya mbingu. Hata wewe pia anakutazama. Hata kile unachokiwaza anakutazama. Maana Mungu hapitwi na wakati. Haleluya. Ikafika wakati Kaisari Augusto akatangaza ya kuwa iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Haleluya. Neno nasema orodha hii ilikuwa ni ya kwanza wakati Kirenio ni liwali wa Shamu. Haleluya. Ilipotangazwa hiyo, Mungu akaweka katika mpango wake, maana ilikuwa imeandikwa na nabii Mika ya kuwa Yesu Kristo atazaliwa Bethlehemu ya Yuda. Hivyo Yusufu na mkewe hawa wote ni wa mbari ya Daudi. Mariamu ni wa mbari ya Daudi, Yusufu naye ni wa mbari ya Daudi. Na wakati huo Mungu amewaleta pamoja katika kuposana, hatimaye wakaoana. Na Mungu akaingiza mpango wake, maana alijua hawa sasa wamekamilika, hawa ni wa Daudi, kwa hivyo mpango wao umekamilika. Haleluya! Mungu hapitwi na wakati. Wewe ndio utachelewa, wewe ndio utarauka, lakini Mungu mpango wake ni amina, na ukija umefika na unafanya kila ambacho amekusudia kukifanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kule Agosto anatangaza, ninataka orodha ya majina, kila mmoja akaandikwa kwa mbari yake. Ikagharimu nani Yusufu na mkewe aliyemposa waondoke Nazareti. Haleluya. Nakwambia itafikia wakati ukifika mpango wa Mungu utaondoka Nazareti, utafika mahali kwenye Ambapo ni kijito cha mema yako. Utatolewa Nazareti na utafikishwa Bethlehemu. Mali zako lazima Mungu akufanyie kitu. Haleluya. Nazareti na Bethlehemu ni mwendo wa maili kama 70. Ilikuwa ni gharama, lakini alitangaza ni Kaisaria. Kaisari alikuwa wakati ule ana nguvu za dunia yote. Ikabidi kwa vyovyote vile, ikabidi kwa njia yoyote ile, ikabidi kwa chochote kile, lakini Yusufu na Mariamu wafike Bethlehemu. Haleluya, haleluya. Najua leo unadidimia. Najua leo unasema nimedidimia. Najua leo umesema nimekoseka. Najua leo umesema mambo yangu yameharibika. Lakini nasema kuna wakati utafika, hata ingawa ni wapi, utafikishwa mahali pa baraka zako. Utatoka Nazareti, utatoka Nazareti uende Bethlehem. Maana ndivyo alivyo Mungu pamoja nasi. Haleluya, haleluya. Hawa hawajui, hawa wanatangaza, lakini Mungu ana mpango wake. Anaangalia tu. Sasa imekamilika wakati wa kumbariki mtumishi wangu. Sasa imefika wakati wa Yesu Kristo kushuka. Wakashikana, wakatembea wote wawili, huyu ni mjamzito. Wakaenda, wakaenda, wakaenda mpaka Bethlehem. Wakifika Bethlehem, wale si wenyeji, ni wageni. Wakatafuta mahali, tutalala wapi? Wakakosa. Wakatafuta nyumba za wageni, hakuna hata anayetujua hapa, hatujulikani sisi. Wakakosa. Haleluya! Lakini Yesu Kristo lazima azaliwe. Yesu Kristo lazima azaliwe. Baraka lazima wazipate, hata kama kuna nini, baraka zitakutafuta, baraka zitakutafuta, hata kama uko namna gani, baraka zitakutafuta. Wakafika mahali ambapo ni kwa hori. Na nasema wakafika kwa hori. Katika kukaa huko, siku za kuzaa kwa Mariamu zikatimia. Na nasema akajifungua mtoto wake Yesu, akamlaza katika kihori cha kulia ng'ombe. Haleluya! Muujiza umepatikana, hakupatikana? Haleluya, haleluya. Wengine wanasema basi amezaliwa wapi hapa? Kwenye hori. Lakini umepatikana muujiza, hakupatikana? Haleluya, haleluya. Wengine wanasema si ingelikuwa ni mimi basi, mbona ni fulani hajatendewa, hata hastahili, lakini ni yeye amepata. Haleluya, haleluya. Katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Mungu ni Mungu anayeangalia mipango yake, anayetimiza mipango yake, anayeleta ukamilifu kwa mipango yake, ili kusudi litimie lile alilolikusudia. Haleluya, haleluya. Kukawa kuna wachungaji makondoo. Wale wachungaji wanaendelea na shughuli zao, hata hawana habari ya kile kilichofanyika. Haleluya. Lakini neno nasema ghafla, malaika wa Bwana akawajilia ghafla. Haleluya, haleluya. Malaika wa Bwana akawajilia ghafla, na utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote. Wakaingia hofu, ni mambo gani haya yanaendelea? Mwangaza kila mahali, unang'aa pande zote, hawawezi kujificha. Ni wachungaji, lakini kuna jambo kubwa ambalo ni kubwa lilifanyike mahali pa juu, lakini linafanyika kwa wachungaji. Wakaambiwa msihofu, msihofu. Haleluya, msihofu kwa sababu leo hii nawaletea habari njema ambayo Ndiye Kristo Bwana. Haleluya, haleluya! Kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara mtakayoiona. Mtasongea na kuingia Bethlehemu, na mkiingia hapo mtamkuta mtoto amelala katika hori la ng'ombe na amevishwa nguo za kitoto. Haleluya, haleluya. Yaani wachungaji wanapewa habari za ajabu ambazo hawana magumbo ya chuo pale, hawajasoma Mika, hawajasoma Isaya, hawajasoma Yeremia, lakini ndiyo neno la Mungu linawajilia la kwanza kabisa. Haleluya, haleluya. Usiseme mimi niko chini sana. Wewe unasoma baba wa kusoma? Hapana, hata wewe unakusoma. So baraka basi nasoma baba kusoma? Hapana, hata wewe usisoma. So baraka basi nasoma wa vijana vijana? Hapana, hata wewe mtumia, baraka zinakusoma. Haleluya, haleluya. Iye Mulungu nasikira mavoyo hata jaga hata gachichoni.